Sasa mtendaji wangu, tunaanza kazi na mimi naandika hapa.
Asante, asante mheshimiwa.
Nimechoka na mataarifa ya kuletewa kutoka Bomani. Sasa taarifa nazifuata mwenyewe. CCM oye! Kikao oye!
Asante mheshimiwa. Kwa jina anaitwa Joanna Stanley Maguzu, ni afisa mtendaji wa kata hii, kata ya Bitoto. Kata ya Bitoto ina wananchi 5697, ina kaya 835, ina vitongoji 14 na ina vijiji vitatu. Katika kata ya Bitoto nina watumishi 52. Pia nina taasisi, nina shule ya sekondari moja, nina zahanati mbili, lakini pia nina ofisi ya kata ambayo haina jengo, tunatumia soko. Pia nina watendaji wa vijiji wawili ambao ni wa Itonjambasa na Kalangalala. Bitoto, Kalangalala hakuna mtendaji. Mheshimiwa Mbunge, katika kata yangu nimeambatana na wataalamu ambao wako hapa, nimeambatana nao. Kila mtaalamu ana taarifa yake, atasimama, atajitambulisha kwa mara nyingine, lakini pia atasoma taarifa yake kwa ufupi.
Mheshimiwa Mbunge, ninaitwa Haiba Mzuzuri, afisa elimu kata,
Kwenda hapa Itonjambasa hamna.
kata ya Bitoto. Kata ya Bitoto ina jumla ya walimu 32 tu, hapo ni msingi na sekondari. Shule ya msingi Bitoto ina walimu 9, Shikizi ina mwalimu mmoja, Kalangalala kwa sasa ina walimu 6 na Bitoto sekondari ina walimu 16. Nina taasisi 4 ambazo ni shule 2 za msingi, moja ya sekondari na shule shikizi. Nimeambatana na wakuu kwa ajili ya kutoa taarifa, kwani wao ndio wako chini kabisa, wanafahamu changamoto na matatizo ambayo tunakumbana nayo kwenye hizi taasisi. Yamkini tuna matatizo kadha wa kadha, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Sengerema kwa kufika Bitoto.
Mwalimu Maximilian Bahati Mwenyeji, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Bitoto. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, shule ya msingi Bitoto ni ya taarifa kama ifuatavyo. Katika shule ya msingi Bitoto nitasoma taarifa mbili. Taarifa ya kwanza itahusu shule ya msingi Bitoto na taarifa ya pili itahusu shule shikizi Itojambasa. Tukianza na shule ya msingi Bitoto, idadi ya wanafunzi. Shule ya msingi Bitoto ina wanafunzi jumla 892 kwa mchanganuo ufuatao. Wanafunzi wa kiume shilingi wanafunzi wa kiume wako 446 na wanafunzi wa kike ni 446. Hivyo kuleta jumla wanafunzi 892. Idadi ya walimu tofauti kidogo na mratibu alivyoisoma awali. Walimu tupo jumla ya walimu 9. Na tusema awali, ambapo katika shule ya msingi Bitoto tuko walimu 9 akiwemo na mratibu. Sababu mimi natoa taarifa na mratibu akiwa ndani ya orodha ya walimu walioko shule ya msingi Bitoto ni 9. Nahitaji walimu 20, hivyo pungufu ni walimu 11. Mheshimiwa Mbunge, nadhani mmoja tutampata kwenye taarifa ya Itojambasa. Taarifa inayofuata ni matundu ya vyoo.
Madarasa, nataka madarasa. Madarasa, nisomee madarasa.
Asante. Mheshimiwa Mbunge, tuna idadi ya jumla ya vyumba vya madarasa 8 ambavyo vinatumika kama madarasa. Pungufu ni vyumba 11.
Mahitaji ni vyumba 20. Matundu ya vyoo.
Ngoja kwanza. Hapo umesema madarasa yaliyopo 8 pungufu 11. Lakini unahitaji madarasa 20. Hilo moja la nini? Mbona hujaliweka? Maana ungeniambia madarasa yaliyopo ni 9. Kama ni 8 na unataka 20, inamaanisha kwamba una upungufu wa madarasa 12. Wana CCM ndio wanataka kujua.
Sawa sawa.
Ili siku nyingine nikija hapa wakisomewa tena madarasa hayo hayo bado yako 12, sijafanya chochote, waone mbunge wao hafai. Si unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa sababu tunataka hii mikutano tungekuwa tumeanza hivi toka mwaka 2021 mpaka leo tungekuwa tumebadilisha mambo makubwa sana. Yaani unafahamu kwa nini nazitafuta hizi ripoti? Wana CCM wanalalamika huku, wataalamu wanasema hakuna upungufu wa madarasa. Tukija huku chini upungufu tunauona, na hawa wenye chama wanasema shule zao zina hali mbaya. Mimi napata ripoti, sinaona ninavyotoa simu hizi. Hizi simu tayari hizi. Yaani nitapigiwa mimi simu mpaka na balozi. Chochote kitakachotokea kwenye kata ya Bitoto. Sasa wewe usinifiche, niambie tu madarasa yako mangapi. Kuwa huru tu kabisa, yani. Hii sura yangu tu mimi, sura yangu imekaa tu ya kijeshi, lakini sio mwanajeshi.
Kwa jumla ni madarasa yaliyopo ni madarasa 8.
Upungufu 12.
Kwa hiyo pungufu ni 12.
Hapo sawa.
Matundu ya vyoo. Matundu ya vyoo yaliyopo ni matundu 12.
Ngoja nataka madawati.
Mheshimiwa Mbunge, tuna jumla ya madawati 258. Mahitaji kulingana na wanafunzi ni mahitaji ya madawati 307. Kwa hiyo upungufu wa madawati 49.
Kwa vyoo.
Mheshimiwa Mbunge,
Jumla ya matundu ya vyoo vya wanafunzi.
jumla ya matundu ya vyoo jumla yaliyopo ni matundu 12. Mahitaji ni matundu 40.
Pungufu
Upungufu ni 28.
walimu, vyoo vya walimu
Vyoo vya walimu viko matundu 2.
yanatosha hayo.
Kwa idadi ya walimu tuliopo yanatosha.
Haya, nipe matokeo darasa la 7.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kwa mwaka jana 2023 darasa la 7, jumla ya wanafunzi waliokuwa wamesajiliwa ni jumla ya wanafunzi waliosajiliwa ni 59. Waliofanya mtihani ni 55. Waliofaulu ni 43 kwa mchanganuo ufuatao.
Basi 43 ambao hawakufaulu ni 12.
Ambao hawakufaulu
Ni 12.
ni 16.
12 mwalimu. 12.
Waliofaulu
Wasiofaulu ni 12 kwa sababu wale wengine hawakufanya mtihani.
ndio wengine hawakufanya kabisa mtihani.
Hapo sawa. Haya, matokeo darasa la 4.
Matokeo ya darasa la kwa mwaka 2023 kama ifuatavyo. Waliosajiliwa wanafunzi walikuwa ni 178, waliofanya mtihani ni 150. Kwa hiyo wanafunzi 28 hawakufanya kabisa mtihani.
Ngoja kwanza, wako wapi hao?
Waliofaulu hao hawakufanya mtihani. Nadhani wenyewe ni mgeni, kwa hawakuonekana kabisa, waliacha shule.
Jamani, CCM oye. Mtendaji, mnaona taarifa unazozitaka hizi taarifa, ukitaka taarifa shuka chini. Wanafunzi 28, serikali ya Mama Samia inatoa bilioni 23 kulipia elimu bure kila mwezi, bilioni 43. Sasa wanafunzi wakiachwa wakapotea, mtendaji wa kijiji, una taarifa za hawa watoto ambao kufanya mtihani, watoto 28? Jamani, mnaona? Lakini nyinyi wenye chama chenu, wenye chama mnaona? Mnaona tawi la bustawi la Bitoto ambavyo hamkutimiza wajibu wenu. Hizi taarifa anakuja kuzijua mbunge. Nyinyi mlitakiwa msijue. Mwenyekiti kamati ya siasa, umeona?
Katibu umeona, mwenezi umeona. Hizi taarifa mlikuwa mnatakiwa msomewe nyinyi. Nyinyi mnaambie mheshimiwa mbunge huku kuna hatari. Sasa mkiniambia Bitoto iko salama na hali hii ni hatari kubwa, kwa sababu inaonekana hizi taarifa hata kwenye ODC hazikupelekwa. Zingepelekwa kwenye ODC, mtendaji wa kata angeshika hatamu yake. Haiwezekani. Hawa watoto lazima watafutwe warudi shule. Hatuwezi kutengeneza wachunga ng'ombe kwenye nchi hii. Kwanza mapanda kakudemera kalehe. Watachungia wapi? Mwenyekiti wa vijana, haiwezekani mwenyekiti wa vijana na wewe ukawa hapa. Vijana 28 hawakufanya mtihani wa darasa la 4, hata kujishughulisha kuwatafuta hakuna. Taarifa hii ni nzuri sana. Wanafunzi walioandikishwa ni 175 kufanya mtihani wa darasa la 4. Hawa wamesajiliwa. Wanafunzi 28 hawakufanya mtihani kabisa wa darasa la 4, na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kwa wazazi wao kuwatafuta hawa watoto wakarejeshwa shuleni. Na Mama Samia Suluhu Hassan anatoa bilioni 23 kila mwezi. Mimi siwezi kukubali. Jamani, mpigeni Mheshimiwa Rais makofi. Hivi huyu mama atuletee nini sasa? Mimi ndio nawauliza watu wa Bitoto, mama atusaidieje? Labda nyinyi mnaambie kuna kitu ambacho huyu mama labda amewakera. Hivi kila mwezi unapata hela ngapi wewe, hela za capitation?
500,000.
Sasa 500,000 inakuja hapa watoto wasome bure. Yaani kila mwezi anapokea kwa mwaka huyu milioni 6 za watoto wasome bure. Hapo hao watoto hamwaleti shuleni. Jamani, naeleweka? Lakini wangapi mnanielewa? Hebu ngoja niwaone. Au hiki kinachosomewa hakiwahusu? Si mlikuwa mkijui? Si leo mnakijua hapa? Nyinyi mnajua kwamba kuna watoto waliofeli hapa 13 darasa la 7. Mnajua kuna watoto watatu hawakufanya mtihani kabisa, hawajulikani walipo. Na unaweza kukuta waliolewa na ng'ombe zimeswagwa hapa. Jumuiya ya kina mama ipo, umoja wa vijana hapa mpo kwenye hii kata, haufuatilii hata matokeo tu ya watoto wenu kwenye shule hii. Ndugu zanguni, tunataka tuandae wasomi wengine kama hawa waliopita kwenye hii kata. Au ndio mmekomea huyo huyo tu aliyepita hapa mmoja? Hivi kaya zingine hazihitaji na zenyewe kupata mbunge hapa? Sasa mnakuwaje sasa kama mwapeleke watoto shule? Haya, ufaulu imekuwaje?
Waliofanya ni 150, waliofaulu ni wanafunzi 56.
Sikilizeni, waliofanya mtihani 150, waliofaulu ni 50, sawa na 25%. Bayoyo. Bakosha, bakosha. Badogo bane. Mkwele, mkwele, bagaro, mkwele. Mkwele, mkwele, bakika, mkwele. Bashasha ng'ombe, mkwele. CCM oye! Matokeo oye! Jamani. Matokeo hoi. Watoto waliofanya mtihani 100 na ngapi? Waliofaulu ni watoto 50.
56.
100 wanarudishwa kukariri nini? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukichukua hawa watoto 100 waliofeli na hawa 28, jumla ni watoto waliofeli 120 na ngapi? Jamani, Mheshimiwa Diwani, yaani hapa nahitaji kazi ya ziada kweli kweli.
Na huko nilikopita Mungu ndio anajua. Unafahamu kwa nini nimepita nauliza haya mambo? Sengerema imekuwa shule ya mwisho. Yaani imekuwa wilaya ya mwisho kwa matokeo. Yaani imetoka baada ya Ukerewe, inayofuata ni nini? Ni Sengerema. Tumezidiwa hata na Ngudu. Tumezidiwa na Magu. Na Sengerema ilikuwa inafuatia hizo manispaa mbili. Sengerema ilikuwa ukitoka Ilemela, ukitoka Nyamagana na Ilemela, inayofuata ilikuwa Sengerema. Sasa ukitoka Nyamagana na Ilemela, inayofuata Magu. Ikafuata Buchosa, ikafuata Kwimba, ikafuata Sengerema, imefuata Ukerewe. Yaani tunaelekea mwisho. Mimi natafuta sababu, lakini kilichonisikitisha, nakuja kwenye baraza nikakuta watu wanapewa vyeti kwa matokeo mazuri ya madarasa ya form 4, lakini shule za msingi zina hali mbaya. Elimu ya sekondari tuko vizuri, elimu ya msingi hatuko nini? Hatuko vizuri. Tunatafuta sababu. Sasa sababu hii naitafuta mwenyewe. Nimeona nitafute nini mwenyewe. Sasa ndugu zangu, kwa matokeo haya, mwalimu umejipangaje?
Ndio. Mheshimiwa Mbunge, kiukweli na mimi nimefika pale nikuta changamoto kama hiyo. Cha kwanza kabisa, nadhani wale watoto waliofeli wote niliwapokea. Nakuta wengine wamefeli mara 4, mara 3. Ni bado na tuko nao.
Mara ngapi?
Au tumefeli mara 2, mara 3.
Yaani darasa la 4 linasomwa miaka 3.
Ndio.
Haya mwalimu, pigeni makofi mwalimu, nitatoa maelekezo hapo. Haya mwalimu, kaa wewe, pumzika hapo mwalimu.